Guys, hello guys, hello guys. Mko aje? Hmm? Ni DMK Favoured hapa hivi. Sanitizer mwenyewe hapa hivi manze, eh? So leo manze tumekuja kwa streets, eh? Tumesema kama kawaida nawaambianga lazima tusafishe nini? Tusafishe streets, eh? To make sure ya kwamba streets zimeng'ara, watu huku nje wamependana ama namna gani, na tunajua kweli kama nyinyi mnachitiana vitu kama hizo hapa nje ama ni zile love tunasemanga ni za ukweli. So leo niko katika kamtaa ingine hapa hivi ndani ndani kidogo, kameshikana kidogo hapa hivi. Tumesema tukuje tutembee kidogo tuone kama tutakuja kupata at least wale watu ambao kweli wanapendana ya ukweli ama kuna zile game game, eh? Tunasemanga real couples, eh? Real couples ama kuna zile pia tunasemanga ni fake couples. Unajua hizo bado ziko, eh? Na by the way hizo ndio ziko kwa wingi tu kabisa. Na so leo niko hapa hivi na my director hapa hivi, tumekuja tutembee tembee kidogo huku ndani tuone kama tutapata at least mtu ama kepo moja ama mbili ama tatu zenye tu tutapatana nazo. Tukipata ni sawa, tukikosa tunaridhika ama namna gani, lakini sisi tunatakanga sana tupate ili tuweze tuongee na wao tuone kama kweli hawa watu wanapendana. Tunasemanga pia, na hiyo inasaidia pia pakubwa sana. Wanaume si huwa tunafanya kitu ya maana, wanawake tunafanyanga kitu ya maana. Tujue kama bwana yako anakucheat, boyfriend wako anakucheat, girlfriend yako anakucheat, bibi yako anakucheat, vitu kama hizo. Isikuwe ya kwamba labda nyinyi mnakaa tu pamoja na kumbe kuna zile vitu za katikati ambazo ziko vile mnachitiana mambo kama hiyo na hamjui. So tunakuja kuwafichulia masiri vitu kama hizo, kuhakikisha kwamba each and everything on the ground is working perfectly. So guys, ile kitu nataka kuambia before we continue, make sure you touch that dial, subscribe on that YouTube channel hapo hivyo, na pia like and make sure you comment pale hivyo kwa hiyo video, utuambie wewe mambo unaiona namna gani. Kama vile nawaambianga kawaida, sisi hatukujangi kwa fujo, no, we just come in peace and make sure that each and everything is working well on the ground. Ya kwamba nyinyi wasee pale hivyo, tukipatana na nyinyi msiingize baridi, msiingize njema mkajiuliza ai, DMK umekuja kufanya nini? So tuko hapa hivi, nataka tu my director hapa hivi acheze na lens hapo hivyo tuone ni aje kama hizi ma streets ziko na watu. Tutatembea tu hivi tukiangalia angalia polepole, acha wamulikie amulikie pande zote. Nikiangalia pande ya chini kidogo naona wasee pale, sijui kama ni mjengo inaendelea huko chini ama namna gani. Naona kama ni mjengo inaendelea huko chini, kuna kamjengo kamjengo, na pia kuna kapusia hapo hivyo, kuna kapaka kapaka. We pusi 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 pusi, kuna kapaka hapa kama kamepotea kwao. Najua mimi naogopanga paka sana bwana. Ana venye kanakaa we. We pusi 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 pusi. Hey, pusi si mzuri, naogopanga zingine zinakwanga za kutoka Mombasa. So guys, make sure you stay tuned. Wacha tuone kama tutapata mmoja kapo moja ama hata kama ni mbili itakuwa ni sawa. Itabidi tutembee tembee tukiangalia angalia kidogo juu sasa hapa sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Hey, lakini huku nako kunakaa kumesota sana bana. Si kusota ya pesa, huku ni kusota mpaka, eh? Huku ni kusota mpaka yani mpaka ya couples, hakuna couples hizo ma area, lakini wacha tuone ni aje, wacha tuone ni aje. Huku watu wenye tunaona tu ni watu wa mjengo huku. Wacha tuone ni aje. Direct hapo acheze nayo polepole. Hata majuu. Yeah, director, ona kuna watu wanakuja kwa juu kidogo. So cheza cheza kiwewe hapo na ujifiche hapo usionekane. Sitaki wajue tuna record. Jaribu kuwasimamisha nione kama wataweza kuingia box. Pusi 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 pusi. Pusi pusi pusi. Pusi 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 pusi. Kuja. Kapaka kapaka kuja pusi pusi pusi. Hii ni kapaka hapa. Acha tuone kama wanaweza kuingia box hapa. Naona wamefurahia, eh? Sawa. Ni aje?
Poa sana.
Mko fiti?
Salama.
Okay. Naona ni kutembea tembea ama
Ndio tunatokea.
ndio kutokea?
Yeah.
Oh, mnatokea job?
Yeah.
Okay. Poleni sana, najua nimewa interrupt, eh? Nimeweza kuingilia mahali penye sikuwa nafaa niingilie. Okay, mimi ni mgeni hapa, mimi si wa huku. Mimi ni mgeni hapa. Kuna kanjia nimekuja hivi nikatokea hivi. Alafu sasa kuna apartment nilikuwa natafuta. Lakini kuna ameniambia huyu jamaa alikuwa ameniambia sijui hapa inajiita sijui ni Greenland kitu kama hiyo. Sasa sijui kama mnaweza kuwa mnaijua.
Greenland I think iko.
Ni, oh, kule kule juu kabisa.
Labda ni ile ndo imepakwa ile rangi rangi huko.
Haina jina, si ndio?
Siko sure.
Sasa apart from there that pia kuna kazi ambayo mimi nafanya. That's why nilikuwa nataka nifike hapo kidogo nipate beshte yangu hapo hivyo tuongee naye mawili matatu, lakini kuna kazi ambayo nafanyanga pia. Najua mnaweza ona hizi mshindwe, kwani ni namna gani?
Hapana.
Okay, sijui wewe nakuita nani? Pole sana kwa interruption.
Naitwa Sami.
Oh, naitwa Sami. Na wewe?
Alice.
Alice. Sami na Alice. Nice to meet you. Nimefurahia sana kuwapata. So ningependa tu kuuliza kama mnaweza nipatia tu dakika zenyu tu 5 peke yake, niweze tu kuwaguzia kitu kidogo ambaye ningependa tuongee na nyinyi tu kidogo, kitu ya kusaidiana.
Mbona unatuuliza maswali na hatukujui?
Okay, ndio sababu nimejaribu kujielezea kwanza, at least nione kama mtanipatia nafasi. Ndio sababu nimesema mimi naitwa DMK, eh? Mimi naitwa DMK na hii mtaa mimi ni mgeni. Mimi sijakaa hapa na sijui huku. In fact hiyo ndio nilikuwa nataka kwenda kuangalia. Hata vile mmeniambia ni hii njia, at least nimesikia roho imetulia kidogo, nilikuwa nafikiri nimepotea kabisa.
Okay.
Yeah, so kama sijui kama umesema naitwa?
Unaweza tuuliza?
Naitwa Sami.
Oh, Sami. Kama Sami amenikubalia. Are you fine with that? Kwa sawa?
Okay, unaona nilikuwa naangalia masaa juu mi kulingana na kazi yenye nafanya time yangu inaweza kuwa si mzuri vile.
Eh. Time yako But sitamaliza time hiyo tu na promise nitajaribu ku minimize time ndio at least tuone namna gani.
Okay.
Okay, sijui kama umeiona sura hii sura mahali.
Hapana.
Hapana.
Mjaiona?
Hapana.
So pia mimi ni mgeni kwenyu tu.
Yeah.
Okay, mi naitwa DMK, eh? Na we deal with what we call love or family matters, eh? Vitu kama hizo. Sijui kama naona umestuka venye nimeguza mambo na family.
Kwa sababu unajua hiyo ni kazi ya counselors.
Sasa ni kitu kama hiyo sasa, na tunatakanga sana kuhakikisha ya kwamba watu ambao wanapendana, cause mi nikiangalia, sijui kama nyinyi ni we ni sister ya huyu ama we ni husband and wife.
Husband and wife.
So huyu ni mpo wako?
Yeah, we've been together for 3 years.
3 years. We wakati nimeangalia tu kuvaa tu peke yake inaonyesha these people wana rhyme tu kabisa, wana rhyme kabisa. So bro, kuna information ambayo huwa tuna collect, eh? And this information huwa tunaipeleka pale kwa kampuni at least pia tuweze kuambiwa kama kweli hizi couple zenye tumeweza kuongea nazo ziko sawa, na kama ziko sawa pia kuna kale kazawadi ambazo huwa tunapeana pale kwa kampuni kwa zile couples ambazo ziko true kabisa.
Zawadi in what sense?
Okay, kama tuseme kwa mfano kama nyinyi wawili venye mnapendana mko hivyo husband and wife, mnapendana ile love ambayo ni ya ukweli kabisa, na tumeweza kuzungumza, nimeweza kuzungumza na nyinyi mkakubaliana, nikakuja kuhakikisha kwamba hakuna kitu katikati yenyu ambayo labda inaweza fanya labda mtengane, yani cheating, kitu kama hiyo.
Okay.
Kama hakuna kitu kama hiyo, kuna ile zawadi ambayo huwa tunapeana hapo, unaona, na si zawadi ati okay, ni trip huwa inapeanwa ya kwenda USA.
Ay, ay, hapana.
Nakwambia ile kitu yenye iko kwa ground, eh? Kama mkipatana kweli nyinyi wote mko sawa, wewe haucheat na wewe haucheat, bro, a free trip hiyo by the way inakuanga ni trip ya 3 days USA na hakuna kitu ambayo mna gharamia.
Ingekuwa ni kama Dubai hivi, ingekuwa ina US.
Hmm? Sikia, yeah, but by the way unajua hakuna hiyo, nyinyi mnaenda alafu tena mkirudi kuna token ambayo pia mnapewa pale juu. So ni si kitu ambayo ni kupotelea tu hivyo, hadi sasa tumepelekwa tu alafu ile kitu ambayo nilikuwa nataka kusema, when we collect this information, tunapoiweka pale sasa inakuwa wanapitia pitia mashini ikiangalia who is the winner, then from there mnapata that chance, eh? Na sijui kama mtaweza tu kunikubalia I record this, eh? Because ya kule kwa kampuni pia, sijui kama mtanikubalia.
Babe, unaonaje?
Hiyo iko sawa kweli?
Unikubalie tu kwa sababu pia ni vizuri pia at least pia sisi wenye tunafanya kazi kwa ground, tujulikane tunafanya kazi, kwa sababu unajua hata nikienda empty handed pale wataniambia, "Hey bro, yani sisi tulikuandika lakini sasa unarudi hapa bila hata kazi yenye umefanya." At least nikienda na hii video, kama ni video itakuwa ni evidence ya kwamba nimefanya kazi. So kama mtanikubalia nitafurahia.
Okay, unajua kuna vile tunaambiwa when the deal is too good, think twice.
Think twice. Lakini hii ni more than good bana. Hii iko sawa.
Babe, unaonaje?
Hey. Okay.
Uko sawa?
Niko sawa.
Sawa na wewe najua tunasemanga ladies first. Eh? Tunasemanga ladies first.
Okay.
So mimi najua akikubali pia unaweza kubali.
If she's comfortable, I'm okay.
Eh.
So mimi ningependa tu, I think I will use this mic. Nitaweza kukuwekea ndio at least pia sauti yako isikike vizuri.
Okay.
Mimi mwenyewe mimi najua mimi nakuanga na sauti kubwa. So yangu inaweza sikika mbali kidogo.
Okay.
So ile kitu yenye iko maswali tu kidogo ningependa tu kuuliza tu kidogo, ni vile nimeona hiyo kuvaa yenye mavaa, unajua ni ngumu sana upate msee amevaa short hivyo, ni kuonyesha eh? Si watu wenye wako na njaa sana. Si watu wenye wako na njaa sana.
Okay.
So sijui bro, unafanyanga kazi gani?
Mimi ni na deal na Uber.
Ah, wewe ni Uber? No wonder wewe naona unakaa hivyo eh? Msee wa Uber hapo hivyo, hiyo style kama hiyo. Huyo anakaa kitu kama saloon, vitu kama hizo. Ama nimekosea?
Haujakosea.
Unafanya kwa saloon?
Eh.
Hey, Mungu wangu. Kwa hivyo Mungu amenifunulia akanionyesha ya kwamba kulingana venye umeshukwa tu nywele you look like a salonist, kitu kama hiyo. So Sami na Eunice, umesema ni Eunice?
Alice.
Alice, eh?
Alice.
Alice, unajua zote ziko na S. Eunice na Alice.
Alice, eh.
Alice, ile kitu ambayo mimi ningependa tu kujua ya kwamba kama kweli you people do mnapendana kabisa.
Kabisa.
Tunapendana sana.
Ya ukweli?
Ya ukweli.
Na mmekaa muda gani kwa ndoa?
Miaka 3.
3 years.
3 years.
Yeah, 3 years.
Na familia ya watoto?
Bado.
Bado.
Hamjafanikiwa?
Na bado.
Ama bado, ama ndio kako kwa njia kanakuja?
Ah, ni vile unajua tunang'ang'ana sana na kazi na hii economy vile iko
Bado. Eh.
Hey bro, acha nikwambie, hata kama ni kazi, make sure umechapa kazi zote mbili.
ni ngumu kuleta mtoto ateseke. Ehe.
Hata kama ni kazi, make sure umechapa kazi zote mbili.
Okay, it's good to plan the family.
Hmm? That's it, eh? Ile kitu ingine ambayo iko nayo bro, I have a YouTube channel. Natakanga tu kukua wazi pia.
Okay.
Niko na YouTube channel pia. Na pia mkienda pale pia mtaenda kusubscribe pale DMK Favoured, eh? Ni vizuri pia at least.
Okay.
Ndio sababu niliuliza kama labda mmeiona hii face kwangu mahali pengine ama mjaiona. So you can subscribe pale hivyo tukitoka hapa.
Okay.
Mni support pale hivyo.
Okay.
Sawa sawa.
Sisi tukisupport kampuni pale pia na nyinyi mnatusupport pia pande nyingine.
Pande.
So ningependa kuchukua muda mfupi at least niweze kujua kama kweli you people mnapendana, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo mimi nimepewa kama kampuni pale. Nikuwe nafuatilia polepole, nijue watu gani wenye wanapendana, ama kuna yule mwenye anachezea yule mwingine behind the scene pale nyuma. Najua si wanaume, hata mimi nikisimama hapa tunakuanga wengine. Tunakuanga wengine sana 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 sana. So that's why tunatakanga at least tuna make sure hizi familia ziko sawa, watu wanapendana ukweli kabisa.
Sawa sawa.
So ile kitu ambayo nataka kuuliza, are you sure unapenda your husband?
Yes.
Hmm?
Kabisa. Ile ya ukweli.
And ya ukweli.
Kabisa.
Yani ati hakuna demu, hakuna mwanaume mwingine mwenye anaweza kuja kukuambia ati anakutaka umkubali.
Hapana. Hakuna.
Unampenda yako yote?
Yangu yote.
Thanks.
Hey, bro.
Eh.
Thanks, thanks.
Hey, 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 hey.
Hey.
Kai, hii imeenda. So ile kitu ambayo iko Bwana Sami,
Yeah.
as a man, unajua sisi wanaume, upate mwanaume sasa pale kwa ground nyumbani asikie akisema "I love you."
Yeah.
Hey, ukisikia amesema hivyo, yote imeisha. Do you really love your wife here?
I adore her. Yeah.
Na huwezi mcheat?
No, she's my everything.
Eh. Juu unajua kuna mahali umeniguzia mambo na job mpaka sasa mimi naona tu ni kama hata sasa,
Hai, Hii mentality ya watu wa Uber ati juu wanabeba watu tofauti all the time.
Eh.
Hapana, I respect my family.
So unamrespect kabisa.
Kabisa.
Na huoni kama kuna kitu kingine ambayo labda inaweza kuja katikati labda iwatenganishe, vitu kama hizo?
Labda kifo.
Labda. Hey. Are you sure? Kifo ndio watenganisha, si ndio? Unajua kuna wengine nasikiaga akisema vile tu mko hivyo.
Vile tuko. Vile tuko, labda kifo.
Eh. We. Okay, I'm very happy to hear that. Na Samina Alice, mubarikiwe tu kabisa kwa kusikia mnapendana tu ile upendo ya ukweli, na najua hiyo itaendelea kukua sawa.
Yeah.
Lakini sasa ndio pia mimi kuna ile kitu ambayo natakanga kufanya ikuwe ni prove that you people love each other.
Yeah.
Pia mimi mwenyewe ni prove kweli mnapendana, isikuwe kwa ile tu midomo.
Ehe.
Sawa.
Eh?
Unajua unaweza kuwa usema kwa mdomo unasema, unajua hata kwenye wanasemanga ati mimi napenda Mungu, mimi napenda Mungu, mimi napenda Mungu. Mimi napenda Mungu sana, lakini ukipata pale kwa kona pale usiku, akona kale kamguu ya kuku, nakwambia toa yote.
Yeah.
Toa yote bro. So matendo ndio huwa inamata pia, unaona?
Mhm. Mm.
Yeah.
Even though nimepatana nyinyi mkienda mkiwa sawa kwa barabara, mkiwa mmefurahia vitu kaa hizo, I'm happy to see that eh?
Mhm.
Na pia matendo pia inamata. So kama mtanikubalia chenye nataka kusema tu hapa, nitafurahia tu sana.
Mm.
Najua nyinyi wote mko na simu.
Mm.
Eh?
Yeah.
Simu tuko nayo.
Mko na simu?
Yeah.
Eh.
Eh, uko na smartphone?
Mhm.
Eh, na wewe Alice pia wewe.
Mm. Hata mimi niko mm.
Unajua siku hizi tuliachianga washosho wetu zile
Tutululu.
tutululu. Hao ndio wanadili na hizo tu vitu.
Mm, yeah.
Sasa mimi ile kitu naweza taka kufanya, kuna kitu tunaitanga sanitization eh? Kusanitize. Kusanitize ni kumaanisha kwamba mi naingia tu nachukua simu yako, nachukua simu pia ya Alice hapa hivi, na pekua pekua nione kama kweli what you have said with your mouth eh? Na pia chenye amesema na mdomo wake ni kitu ambacho ni cha ukweli, unaona? So kama kweli mtanikubalia tu niweze kupekua tu kwa simu zenyu tu kidogo hapo hivyo, nitafurahia at least nikitoka hapa nikuwe satisfied ya kwamba these two people love each other. Sasa mimi eh?
Ha.
Ha.
Mbona mnahema nyinyi wote? Ama kuna kitu mnatuficha na mtuambii? Guys, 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 they are here.
Hiyo si
Mimi sijahema. Kumbuka mimi ni interviewer. Mimi sijahema. Wow, nimewauliza tu kama mtanikubalia.
unajua unajua simu ni personal.
Nasikia tu I know that.
Yeah.
Hmm?
But
Najua simu ni personal. Bro.
okay.
Eh. Sawa.
Acha.
Mko sawa, si ndio? Mimi sitaki ni force, nataka tu ni kitu ambayo kweli iko smooth.
Sawa.
Kitu smooth tu kabisa. Tujue namna gani. Na huwa mnaguzanga, mtu anaguzanga simu ya mwingine kweli? Ama mnasema vile tu umesema simu ni personal?
So unajua mi yangu mostly juu ya kazi niko na clients.
Kwa watumiaji, ako na clients.
Na yeye pia si ako na clients wake wa nywele.
Oh.
So tunaheshimu simu za wenzetu.
So amguzangi ni ngumu sana upate. Oh. Juu inaitwa okay, najua tunaiita pia ni simu ni ya mtu personal, mobile phone eh?
Yeah.
Ni ya mtu personal.
Yeah.
So mnasema kila mtu akae na simu yake.
Unajua naweza chukua ikuwe labda ni client anapiga.
Asikie ni mwanamke anaongea pale, ilete mambo ingi.
Yeah. Ama apige nipigiwe na labda ni client anahitaji services zangu.
Mm. Okay.
Alafu aniambie nimeenda wapi.
Aha. So itabidi tu kidogo nichukue, mi wacha tu nichukue mic yangu pia ndio at least kusikue na sauti yangu itoke vizuri hapo hivyo.
Yeah.
Sawa.
Yeah. Aha. Ah, fine, fine. I think sasa sauti iko sawa. Mimi wacha nikae katikati. I call myself chief mediator.
Okay. Eh.
Chief mediator. So niko na simu zote mbili hapa. Niko na simu ya Samia hapa hivi na niko na simu ya Alice hapa hivi, na ni vizuri pia inakuanga hiyo ndio sheria yetu kwa hii kazi. Tunataka kujua kwamba ninapopitia simu ya Samia ama simu ya Alice, am I sure that chenye nitapata pale ni kitu ambacho kiko ni cha ukweli ama si cha ukweli, na pia na confirm on both sides eh. Simu ya Samia kama nimepata iko na makosa na iconfirm pia kwa Alice aniambia kweli ameiona iko ama hakuna, na pia the same kwa Alice ya kwamba Samia ameiona ama hajaiona. So hapa kama kawaida yangu tunasemanga ya kwamba tunaanza na ladies first, but as per now mimi sitaanza na ladies, nitavunja hiyo sheria. Mimi wacha nivunje hiyo sheria, ninaanza na simu ya nani? Na simu ya Samii. So Samii, hebu niguzie tu hapo, si hiyo ndio yako?
Yeah.
Niguzie tu niweke password hapo hivyo kidogo, nipitie tu kidogo kwa message hapo hivyo, nione tuone namna gani. Na kweli nimeona wewe ni mtu wa Uber already, nimeona ulikuwa umeshaweka mpaka kuna mpaka hizo ma applications eh?
Yeah.
So guys, ile kitu ambayo tuko nayo hapa hivi it's a very easy thing eh?
Okay.
Okay, we will start with what we call mi nitaanza na WhatsApp, sitaanza na direct message, nitaanza na WhatsApp. Wacha niingie kwa WhatsApp tu kidogo nione chenye kiko huko. Ehe.
Ya kwanza naona Steve hapa. Steve ni nani?
Just a friend.
Just a friend, eh?
Yeah.
Okay. Aha. Alafu pia naona Monica pia. Anauliza ya kwamba when are you coming to pick me up because I'm stranded here at stage and I'm supposed to be at work at around 11 exactly. I think ni client, si ndio?
Yeah.
Okay. Ndio hapo chini umemwambia kwamba just give me only 10 minutes, I'll be there. Akakwambia okay, no problem. Please make sure you don't waste my time. Na ikakuwa ni hivyo, ikakuwa iko sawa hivyo. Alafu pia ingine naona kuna groups hapo ziko hapo. Ehe, good. WhatsApp ni kama uitumiangi sana, eh?
Mostly natumia app ya Uber.
Oh, ni Uber Uber sana sana. So communication yako unasemanga ni Uber sana sana. Uber sana sana.
Uber sana sana.
Yaani ni kichele pesa. Pesa.
Yeah.
So I think WhatsApp sioni kama kuna mambo mengi. Hata naona tu yenye iko hapa ni ya Sis pia. Hiyo haina shida, that is Sis. Alafu ningependa tu nijue pia wewe no umemsave aje kwa simu yako?
Babe.
Oh, umemsave tu babe. Wow, hii iko sawa, hii iko sawa kabisa. Unajua kuna mwingine anaweza pata amemsave sijui ati pale anamsave mama watoto na hata huna mtoto. So hivyo ndio kuko amemsave babe. Acha niteremke tuone zingine ziko wapi. Kuna ya Joshua hapo, ina shida. Alafu kuna ya Steven hapo nakwambia bro, tomorrow I'll be going somewhere so will you please help me with your car, nione kama naweza kimbia alafu nitakurudishia and I'll make sure nimeweka mafuta. Kamwambia okay, tomorrow I'll be going somewhere so it will not be possible. Kamkataza hapo, so tutoke hapo. Nimeona pia ya Beba hapa hivi. Hi sweetheart, uko aje? Ambia niko fiti. Aha. Job inakupeleka aje? Ambia job iko fiti tu sana, even though leo iko chini. So pia kazi inaendanga chini kwenyu?
Eh. Sana.
Inaendanga chini Naona mpaka paka imekuja kutusikiliza.
Sana. Eh.
Hii story si mchezo. Ukiona paka imekuja hapa si mchezo. WhatsApp iko sawa, sioni kama tutania hapo hivyo. Tutoke tu kwa hiyo, sitaki kuingilia ni sana. Tukuja kwa direct messages tuone ni aje. Direct messages ya kwanza yenye napatana naye hapo hivyo ni ya naitwa Steven, ya Steven, eh? Naona ya Steven moja hapo hivyo. I think ndio mwenye alikuwa amekuomba gari.
Yeah.
Alafu kuna hii ingine pia naona hapa hivi ya Stella. Stella ni nani?
Stella ni client.
Ni client, eh?
Eh.
Okay. No problem. Naona kuna ya bro hapo hivyo. Bro, on Friday nitakuwa naishia home. Will you be available tuteremke pamoja? Ukamwambia kwamba on Friday nitakuwa much busy kwa sababu kuna mahali ilikuwa inafaa nipeleke one of my friend's family. Ehe, na ikakuwa ndivyo, akakwambia kwamba okay, haina shida. Alafu akakuja akamwambia but ukifika huko just say hi to them, wasalimie wote kabisa. Ikakuwa ni hivyo. Tuteremke pale chini kidogo. Vingine naona tuna za Safaricom, M-Pesa, M-Pesa. Hey! M-Pesa, M-Pesa. Na bro ni kama unakaingizanga wewe, ni kama unakaingizanga sana hapa. M-Pesa zimeshinda mpaka za watu. Hmm? Ama ni vile kana flow.
Weekend ndo kuna kazi.
Ndio kuna kazi, eh? So I think hapa tutaenda sana because sioni kama kuna messages zenye zingine zenye naona hapa hivi, zenye naona tu hapa hivi Safaricom, M-Pesa. Sioni kama kuna kitu kingine hapo hivyo. Alafu pia ya babe naiona hapo chini kiasi. Aha, hiyo sitaiguza. Nimekuambia kwamba babe, please make sure ukitokea uniambie so that tunaweza home pamoja. There is something I want to tell you. Hiyo sijui nini mlikuwa mnaambiana, I think mliambiana huko mkiwa huko. Mimi sitaki kujua chenye mliambiana. Hiyo mlikuwa mnazo kuna ile mambo mazuri mliambiana pale. So I think hiyo ni ya pande ya kwenyu kule. I think hii yako iko sawa.
So mimi nimewaambia natakanga confirm kila kitu na mwenyewe. Unaona, simu ni yako, umesema guzangi simu yako. Na sasa iko hapa, ningependa tu mwenyewe apitie message zote zenye ziko hapo, dakika tu moja, we pitia tu ukiangalia angalia pole pole, ukiona message yote mbaya just tell me. Eh, zote. Leo ndio unapitia simu yake. Leo guys, mimi usiseme ati mimi sijampatia simu, achukue simu mwenyewe apitie, aone vile inakaa. Ndio kama kuna makosa atuambie, kama hakuna makosa atuambie simu ya bwana yake iko clean. Eh, na Sammy uchunge. But kulingana venye mimi mwenyewe nimepitia, sioni kama kuna kitu nimeona hapo. Najua sasa next tunaingia kwa hii. Next tunaingia kwa hii ya Alice. Tuone mambo iko namna gani, cause ni vizuri. Iko sawa?
Sioni makosa yoyote.
So iko sawa?
Iko sawa.
Hey bro, before hata nifanye kitu kingine, congratulations for that, eh. Na usikuwe labda una cheat na mdomo. Unajua?
Hapana.
Najua unaweza kuwa labda unapatana nao na waswitch talk pale kwa barabara unawaambia mimi hata simu yangu iliangukanga kwa choo, sasa sinanga simu. So tupatane gidhaa fulani, tukimaliza ni hivyo.
Hapana.
So guys, I think on Sammy's side sioni kama kuna makosa. So itakuwa vizuri tuweze kuangalia simu ya Alice hapa, tuone vile mambo inaendelea, tuone iko namna gani. Na kama kawaida mimi natakanga kuingia, sitaanza na message za WhatsApp, ninaanza na direct message, ndio kutoka hapo niingia kule kwingine kwenye kumejificha sana sana. Haya. Ehe. Na sioni kama mna tense, kwani mko sawa aje? Alice, utense ama una tense na ndani?
Ah, niko sawa.
Uko sawa?
Sana.
So wacha tuanze na direct message, tupitie tuone namna gani. Aha. Alafu message ya kwanza wacha kidogo tutuone. Kwanza naona ni Safaricom hapa. Ehe. Hey, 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 you have received. Sisemi ni pesa ngapi. Hiyo ndio nimepata nayo hapa ya kwanza. Hata hii kwanza naona imeingia last 25 minutes. We. Hey, si nimesema, mimi nimesema tu vizuri. You have received dash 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 from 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 from. Hiyo ni amount mzuri, sitasema ni pesa ngapi. Mnaweza mpiga ngeta, nyinyi na wajuanga. Alafu hapa pengine naona kuna ya Jemo James. Nakuuliza vizuri sana hapa hivi, hello sis, uko aje, unaendelea aje? Akamwambia niko poa sana. Alafu akakuuliza kwamba uko nyumbani? Ukamwambia hapana, siko nyumbani already, nimeshaenda kazini. Akasema okay, no problem. Nilikuwa nataka kuongea na cousin. Aha, ukamwambia kwamba nikirudi nyumbani nitakupigia muongee na yeye. So I think ni kazini yako ndio hiyo, sitaiguza sana. Huyo mnamjua kweli? Unamjua, si ndio?
Yeah, namjua.
Unamjua, hiyo si iko sawa. So kitu ingine hapa chini kuna message ingine hapa naona pia. So hata apart from receiving that large amount of money, bado naona kuna ile tunaitanga okoa jahazi. Okoa jahazi hakuna mtu akuangi nayo. Okoa jahazi hakuna mtu. Na hii pusi ni kama inataka tuende naye nyumbani. Tuachane na okoa jahazi. Pale chini kidogo naona kuna message ambayo iliingia like 45 minutes ago ya boss. Imeandikwa boss. Boss ni wa kule kwa kazi?
Eh, ni wa kule kwa kazi.
Kwenye unafanya, si ndio? Okay, tutasoma tu zile messages ambazo ziko hapo zote, tusiseme ati hakuna kitu. Boss ndio hiyo moja, ndiye alikuwa amekutumia, alikutumia like 1 hour ago. Anasema ya kwamba hello Alice, where are you? Akamwambia niko njiani nakuja. Akakwambia kwamba okay, nimekutegea hapa kazini, so if possible make sure umejaribu kuharakisha kwa sababu kuna shughuli tuko nayo hapa ambayo nataka tukamilishe. Ukamwambia yes boss, yes boss, haina shida, wacha ninaharakisha nakuja. Hiyo tutoke hapo. Kuna message moja hapa naona hapa chini. Aha, ya caretaker. Caretaker, mko na caretaker kwa Nyumbani?
nyumbani? Kwenye tunaishi.
Kwenye mnaishi, si ndio? Kwa plot, eh? Hiyo ni ya caretaker. Na hiyo ilikuwa kwanza alikuwa amekutumia, ilikuwa ni asubuhi. Like, I think this is 5 hours, no, 6 hours ago. Nasema ya kwamba please make sure mkiweka vitu zenyu mziweke vizuri kwa sababu tuna maintain cleanliness kwa hii plot. I think hiyo ndio kitu naona hapo. So takataka mkuwe mnaziweka pamoja ndio at least uchafu isikuwe hapa kila mahali. Hiyo tuondake hapo, iko sawa. Pale chini Aha. Naona Moses. Kuna Moses hapa. Moses ametuma message hapa hivi. Message ambayo anaiona hapa inasema ya kwamba "Hello Alice, kuna new arrivals, unaona aje?" Ehe, we new arrivals, unaona aje? Sijui new arrivals ni ya nini. Kuna message nyingine hapo chini imefika saa hizi hata haijakaa. Alafu pale chini akakuja akamwambia kwamba okay, please make sure ume maintain na usitake mtu yoyote ajue. Akakwambia kwamba okay, no problem, but make sure for this one utatoa kitu mzuri kidogo.
Hey, tunachelewa kwenda nyumbani, nipe simu tafadhali.
Hapana, wacha nimalizie, wacha nimalizie.
Ah, nachelewa kwenda nyumbani.
Babe, nataka wacha tusikie.
Ah, nachelewa tu kwenda nyumbani.
Hapana, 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 haina shida, wacha nimalizie. Si tulikuwa tunaenda vizuri sana. Aha.
Sikatai, lakini umenini sana.
Hapana, ndo nilikuwa nataka kuuliza huyu ni nani?
Umetukaisha kwa barabara sana.
Huyu.
Wacha amalize. Si yangu imemaliziwa.
Na sikatai, lakini si tunachelewa.
Umemsikia ni nani? Umesikia message ni ya nani?
Moses.
Eh, tunachelewa.
Ni ya Moses, si ndio? Sasa ile kitu yenye iko hapa, mimi wacha nimalizie kusoma, juu hata siku nimemalizia kusoma.
Hmm?
Alafu pia pale chini, hiyo hata wachana na hiyo kwanza. Pale chini ukamwambia kwamba okay, usiniongezee sana. Last time si unajua venye tulikacheza, kwa hiyo usiniongezee kwa sababu tunajuanga vile huwa tunapelekana, so wacha tu ikue the same, kwa sababu hata mimi on the other side huwa hawanilipi pesa nyingi sana hivyo. Sasa kuna kitu ambayo ningetaka kujua sana. Sijaona kitu kingine ambayo imetajwa hapo kidogo, lakini sio kusema ati bado sijamaliza. Kidogo tu, kitu kidogo ndio nataka, imefanya mpaka nimejaribu kudeep in kabisa niangalie hizo message zingine za Moses.
Ama labda ni nini?
Hmm? Hata ni za pale za nywele.
Labda ni products za nywele anaongelea.
Acha tutaijua tu hapa kidogo. Kuna wow, nimeona bro. We umesema hey, wife yako anafanya kwa nini kwa salon?
Yeah.
Okay. Lakini sasa mambo na body ya mtu amekufa inatokea wapi? Usiseme usiseme
Tunachelewa kwenda nyumbani.
Ah ah, ngoja.
usiseme sija nini?
Nipe simu. Nipe
Usiseme sija. Ah,
Ah ah,
simu yangu,
achana simu, achana simu.
ah ah, ngoja.
tunachelewa kwenda nyumbani.
Ngoja isomea iko hapo chini. Achana. Ndio imesema ati body ya jana haikunifurahisha. What does that mean?
Kwani ni kazi gani unafanya?
What does that mean? Acha simu.
Mimi nafanyanga kwa salon.
Ati body ya jana haikunifurahisha, ilikuwa imepoa sana. Alafu pale chini akakuja akamwambia kwamba okay, wewe ndio ulichelewa, kama ungekuja mapema ungepata kama bado iko na joto. Alafu ukamwambia kwamba okay, please make sure ikifika hivi immediately unanipigia kwa sababu wachana wachana, mimi natakanga vitu ambazo bado ziko moto.
Ah, nilikuwa nimesaidia friend yangu na simu, labda ni yeye walikuwa anachat, mimi sijui hizo ni nini unaongelelea.
We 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 boss,
Ah, nataka uniambie.
Sijui hizi ni nini anaongelelea. Nilikuwa nimesaidia friend yangu na
Ah ah, babe, babe. Babe, hapana.
unafanya kazi kwa mochari?
simu. Hapana, mimi nafanyaga kwa salon.
Are you sure unafanya kazi kwa salon?
Hapana.
Eh, nafanyaga ni okay, tunafanya kazi na yeye but alikuwa ameniomba simu yangu.
Na hizi zote Moses anatoa wapi? Anatoa wapi hizi nini zote zenye ziko hapa? Ni Moses alikuomba simu?
E, na kuna demu fulani alikuwa ameniomba
Ah ah, unajikanganya. Ongea tu kweli.
Hey.
kuna demu fulani alikuwa ameniomba simu yangu. Sasa sijui alikuwa anaongelelea nini.
Haya, hapana babe, hapana. Na ile trust nimekutrust miaka 3.
We we we
Nafanya kazi kwa salon, siwezi kudanganya.
Hapana, hapana. Kuna hiyo message ingine ulisoma ya amount received. Hebu sema ni pesa ngapi hizo?
Ndio hii hapa, usiseme sija nini, ndio hii hapa juu. You have received 35,000 eh? From sitasema jina ya nani. You have received 35,000.
35,000.
E, nilikuwa nimetumwa hizo mafuta.
Ni nywele? Hapana, mafuta ya 35,000.
We guys, it seems ni kama kimenuka hapa cause
Okay, si unajua vitu za salon ndio nilikuwa nimetumwa.
Hapana, hapana. Me I just want honesty.
ni kama Alice anafanyanga kazi kwa ni kama Alice anafanya kazi kwa
Unafanya kazi gani?
Nafanyaga kwa salon.
mochari, kwa mochari.
Hapana, itabidi twende kwa hiyo salon.
Hey.
Ah, saizi hatuwezi fika, si ni usiku.
Hapana, ni weekend, ni weekend.
Sai ni usiku, sai hatuwezi fika.
Sai, si usiku, si usiku.
Okay, Alice, najua mimi natakanga kuongea ukweli. Hebu tuambie unafanya kazi ya.
Mi nafanyaga kazi kwa salon.
Mimi nimeangalia nikaona your husband loves you very much.
Hapana.
Nataka tu mwambie ukweli yenye iko hapa. Simu iko hapa. Guys, msiseme ati sijasema. Simu iko hapa, kila kitu iko hapo. So ni kila kitu yenye iko open. Hata Samii mwenyewe amejionea kutoka kwa Moses. Hmm? It's like Alice anafanya kazi kwa mochari na ni kama mimi si ati ni kama message ndio hizi hapa. Kusema ya kwamba ati body ya jana ilikuwa imepoa. Si ni kumaanisha nini? Do you sleep with dead bodies? Unalalanga na nini mili yenye imefanya nini yenye watu wenye wamekufa? Ongea tu kweli. Unalalanga na watu wenye wamekufa?
Eh, niliamua tu nifanye hiyo kazi juu ndio iko na pesa.
What? Alafu jioni unakuja unalala na mimi?
Okay, si unaona hiyo maisha yenye tunaishi ni hizo pesa ndio zina tu protect.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Si unaona hizo zenye huko nalipangwa vizuri, si kama ya salon.
Pesa zipi?
Ya salon tulikuwa tunagoja client, huyo client akikuja tukimshughulikia tunagawana hiyo pesa.
Mimi hata sijui ni nini tunaongelea hapa.
Sasa nitafanyaje?
Sijui ni nini tunaongelea hapa.
Sasa wewe mwenyewe hauna pesa, hauna job, ningefanya nini?
Unajua vizuri kazi ya Uber si reliable.
Na sikatai, lakini hata pesa yako sionangi. Kukula ni mimi, kuvaa ni mimi, rent ni mimi.
Sasa ndio maana unafanya hiyo kazi.
Ndio nikaona afadhali nifanye hiyo kazi juu ndio iko na pesa mingi.
Hapana, hapana.
Eh.
Kwa sababu ukijua vizuri ile kazi unafanya, mbona unarudi nyumbani?
Si narudi nyumbani juu ni kwangu.
Kwangu na tunaishi na wewe.
Tunaishi na wewe lakini nani analipanga rent?
Sikatai, huwa tunasaidiana.
Eh. Mara ya last kulipa rent ulilipa lini?
Okay, saizi tuko low season, kazi imekuwa chini.
Okay, mi ndio niliamua nifanyange hiyo kazi.
Mimi bro, sioni nini hapa.
Eh.
We.
Sioni story hapa. Mimi hapana, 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 hapana.
Bro, unataka kuniambia all this time you have haujai kuwa na information about what your wife is doing out there? Wewe
Kwani ni mara ngapi tunaamkanga asubuhi na mdrop akienda kazi? Nikienda kazi pia. Na ile wakati mingi si mdrop, ni ile wakati nimeitwa mapema.
mara nyingi
Unamwacha
Unaacha umemdrop kwa salon.
zile wakati huwa si mdrop ni ile time nimeitwa na client mapema sana. Juu unajua kazi ya
So wewe unamdrop pale alafu unaenda naye anaingia kwenye anaingia.
Yeah. Yeah.
Haujakuwa na information about what is happening on the ground.
Me, when we met, she was working in a salon. So all along nimekuwa nikijua she's still working in the same premises.
Umejua. Na wewe mkitoka nyumbani unamdrop tu pale the same same area.
Yeah.
We. So Alice, do you mean wewe wanakudrop alafu from there wewe unatoka na miguu yako unaenda kwa nini?
Hapana, sasa ikiwa kama anisuhulikisi naweza kujua.
Ah, ah, nataka
Mi najishughulikianga. Kama ni mimi nalipa rent nitafanya nini? Na kila kitu lazima mimi usinikaribie juu mimi ndio hata kuvaa, hata kukula, hata kukunywa ni mimi.
hapana, hapana. Bro.
We. Alice, why do this? Mbona ufanye hivi?
Wewe na wewe si mtu mzuri. Kwa nini umekuja kuharibu baba yangu?
Nini sasa? Nimekuja kuharibu namna gani?
Ulikuwa umekuja kutuitisha simu zetu uone nini?
Wachana na simu, wachana na simu.
Lete simu yangu niende.
Ngoja, nataka uniambie kitu moja.
Lete simu yangu.
Before nikupatie simu. Mbona ukaamua kufanyia Sami hivi? Tuongee tu ukweli. Yaani Sami
Sami mwenyewe hana pesa. Mimi mwenyewe kwa salon sina pesa. Ningefanya aje? Na hiyo ndio job yenye imepatikana.
hata kama ni hivyo, tuseme yani Sami ile kazi yenye anafanya, si ni Uber anafanya Uber?
Anafanya Uber lakini aniletei chochote, nitafanya nini?
Wewe umesema okay, ngoja kidogo.
Nipe simu yangu niende.
Wakati mmekuwa hapa mkiongea, you said very well na umesema vizuri sana. Mpaka I have even the recording here. Umesema unampenda kabisa.
Sana nampenda na ndio maana nilikuwa nafanya hiyo kazi ndio hata yeye nimuulize hapo.
Lakini sasa mbona ufanyie mwanaume mwingine? Unaenda unalala na body watu wenye wamekufa, unalala na body yenye imekufa alafu unakuja unalala na pia na Sami hapa kusema ukweli.
Hiyo ndio kazi yenye iko na pesa. Nipe simu yangu niende. Umefanya vizuri, umekuja kuniharibia. Ni sawa, nipe simu yangu niende.
Bro, mi sijui, I'm sorry for that, eh? Sorry for everything. Sijui venye nitasema.
Nipe simu yangu niende.
We. Okay.
Nipe simu yangu niende.
Ukweli ishajulikana already.
Sawa.
Let nipatie microphone yangu. Nipatie microphone.
Okay.
Before uende. Sami ndio huyo. Mwambie tu kweli. Aki mbona umemfanyia hivyo?
Mimi kama mtu anisuhulikii nitafanyaje? Si ninaenda ile kazi yenye inanipea pesa. Kuvaa, kukula, kukunywa ni mimi.
Sikushughuliki.
Unisuhuliki. Mara ya mwisho ulikuja na kitu ya kukula kwa nyumba lini?
Sikupima. I've never even cheated on you.
Okay.
We. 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 Christ ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya. Guy, sijaijua kuna kuanga na mambo kama haya. Sijawahi jua kuna kuanga na mambo kama haya. So mambo watu wanakuanga na unyama hivyo. Watu wanakuwa na unyama hivyo. How can you do this? Mwanamke mzima unaenda unalala na maiti. For sure, maiti ndio upate pesa. I have never seen this. I'm sorry bro, pole sana bro kwa kila kitu. Nataka yani bro, you mean hujaijua story yote kutoka kitambo, your wife is cheating you na maiti.
Hapana.
Na maiti.
Me, I've been so busy. I've been so busy trying to make ends meet. So how ningejuaje? Na si ati ni kufurahia na furahia hii kazi yenye nafanya.
Na nyumba.
I'm a graduate, ni vile nimekuwa niking'ang'ana kutafuta kazi. But sasa siwezi kaa kwa nyumba idle.
So you mean yeye ndiye amekuwa akiprovide kila kitu mpaka hata nyumba yenye mnakaa yeye ndio.
Yeah, she has.
Na mko na apart from sasa kwenye mmekomboa, kuna mahali mmejenga ama bado hamja nini? Ama ndio mlikuwa mnapanga sasa?
Ndio tulikuwa tunapanga.
Na nyumbani mmeenda? Ushago kwao, kwenyu, kitu kama hiyo?
Eh, tumeenda kwao. Ile tu kujua nyumbani.
Ile tu kujua.
Eh.
We, bro, mimi sina lingine la kuambia. Sijui kama but this is so saddening. Ni saddening tu kabisa. Saddening tu. Sikuwa najua kama kuna kitu kama hii inaweza kuwa, na sijaipatana na story kama hii. Kwa barabara zote za street zenye nimekuwa nikitembea sijaipatana na such a story, but all in all,
Mimi hata sijui nitaenda kwa hiyo nyumba aje. Because I don't think I can face her. Mi sijui nitafute tu beshte yangu niende nikae kwake.
What will you do, bro? Nataka tu because I would like mimi kulingana venye nimeona everything is not good on the ground.
Hapana. Hapana, hiyo nyumba nikienda tutauana.
Guys, it's like ni kama kila kitu imeharibika hapa. Sammy ni kama amechezewa kwa muda na ni kama Alice amekuwa akifanya hiki kitu kwa muda mrefu. Amekuwa akilala na watu wenye wamekufa pale ndio apate pesa ndio iweze kuwa sustain hapa hivi, na hajai mwambia Sammy chenye kinaendelea kwa ground. Hata mimi nasema ni kama singeingilia sijui ingekuwaje.
I wish even she was cheating na mtu ako uhai.
Mtu amekufa maiti, maiti on here on earth, sijui umesikia wapi. Na sasa hata inakuwaje? Mimi ile kitu mimi nataka tu kuambia bro, siwezi kuwa na that much help, but please siwezi taka urudi kwa hiyo nyumba. If only uko na mtu mwenye ako karibu, your family, your relative mwenye ako tu karibu, try to change at least uone kama mnaweza, cause hiyo ni kitu ambayo inaweza kuletea mpaka hata laana kwa nini yako. Mimi kwa upande tu wangu venye tu mimi naona, cause hiyo sioni kama ni kitu ambayo ina make sense.
I have a cousin nearby. Acha nimtafute.
We, guys, ni kama ground imeharibika. Alice amekuwa akifanya ile kitu. Mimi sina lingine la kuongea.